Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili.
Najulikana kama Mtumishi Asante Yesu, MPA, married but available. Nimeoa lakini bibi yangu ni single.
Mshtakiwa wa pili, majina yako.
Unaweza
Mchungaji asante mwami.
Mmefikishwa hapa kwa kosa la kupanga mashindano ya pikipiki kwa jina maarufu Boda Boda Race.
Yeah.
Kulingana na taarifa iliyoandikishwa kwa polisi, inasemekana nyote wawili mlishirikiana mkafanikisha hii hafla bila kuzingatia usalama wa wale waliohudhuria. Vile vile hamkuweza kutimiza sheria za hafla hiyo. Kulingana na taarifa hii ya polisi, nyote wawili mliweza pia kuuza vileo, na pale ambapo mtu alijaribu kuwauliza mbona mnafanya hivyo, mlikuwa mnawageukia na kuwapiga huku mkiwaacha na majeraha, na hata mlifika mahali mkaanza pia kugonga na kuharibu magari za majirani wenu. Leo hii imefikishwa hapa ili bainishwe kama mko na kesi ya kujibu au la. Mshtakiwa wa kwanza, unakubali shtaka ama unakataa?
Acha nikatae.
Mshtakiwa wa pili, unakubali mashtaka unakataa?
Same as usual.
Hiyo ni nini sasa?
Nimekataa. Hivyo ndio mlikuwa mnataka.
Hamtatusumbua hapa.
Hivi tu ndio ulifanya ukakosa karia wenyewe.
Kiongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo.
Gari ya nani?
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kulingana na uchunguzi wetu ambao tulifanya mheshimiwa, tukishirikiana na maafisa wa polisi pale Vurumai, mheshimiwa, washtakiwa wawili ambao ni bwana mchungaji na mtumishi hapa mheshimiwa, wanashtakiwa kwa makosa kwanza ya kumjeruhi bwana Masai ama Ole Tipis mheshimiwa, ambaye ni jinsi anavyojiita ni senior security officer pale. Yule bwana Masai alipojaribu kuweza kuwa shurutisha ama kuwaeleza kuwa yale ambayo alikuwa anafanya ingeweza kujeruhi watu wengine na pia ilikuwa ni hatari katika maisha ya watu wengine, hawa watu wawili waliweza kumshambulia vikali. Inasemekana pia walikuwa na vileo pale wanakunywa na wanaendesha zile pikipiki katika ile estate mheshimiwa, wakaanza kugonga magari za watu, na mmoja mmoja mwathiriwa ni Bi Zuleha binti Bishar ambaye alikuwa pia na gari lake pale, waliweza kuigonga, na alipojaribu kuweza kuwauliza kwa nini walikuwa wanafanya vile, pia yeye waliweza kumpa kichapo cha umbwa mheshimiwa. Upande wa mashtaka unao mashahidi wa kutosha. Ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi. Shida kuweza kizimbani.
Hii kitu itakuja pigwa na upepo.
Wewe enda pale.
Hii hapo gani eh?
Shimu koti hapo.
Eh.
Ndani.
Na kwani wewe unafanya kazi ya kancho hii? Hii si eh?
Wewe ingia kule ndani.
Oh.
Unaona je peke yetu kijembe.
Wewe kazi yako hapo ni ushahidi, sasa ushahidi.
Kazi yangu ni
Nataka kufahamisha koti majina kamili.
majina yangu Julius Masai Ole Tipis.
Yeah. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mosariki tu, hata kila mtu anajua.
Mkristo.
Mosariki.
Sawa, nataka uinue hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu. Mimi Julius Ole Tipis naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Julius Ole Tipis na wapa ya kwamba maneno natakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mbutu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Mungu ananisaidia. Si hata wewe amekusaidia. Na uko hii suti yako nilinganisha ama.
Sawa sawa.
Julius Masai Ole Tipis.
Draw.
Unaishi wapi?
Vurumai.
Vurumai. Kazi gani unayofanya?
Mimi ni business Hindu guru.
Hiyo ni kazi gani?
Ni businessman, ni mtu niko na biashara nafanya pale pale, niko na ng'ombe kama 5,000 million.
Aha. Eleza mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo wewe pia ni mwadhiriwa, inasemekana pia uliwahi twangwa na watu.
Watu walikuja wakaanza kusoma wanataka mashindano ya foda foda. Unajua hii?
Boda boda.
Hiyo vijana anakuja inasema hiyo sofonsa.
Ati hao ni?
Sofonsa.
Oh, sponsor. Aha.
Imekuja iko sofonsa hii nini? Iko sofonsa hawa watu endeshe mashindano.
Hao watu wa boda boda.
Yone nani ndo mnoma kwa kuliko ule mwingine. Walikuwa wanasema iko foda foda inashindanua, iko pombe inashindanua. Na hao watu wote si ati iko nini, iko timamu. Wote walikuwa walevi. Kuanzia kwa sofonsa. Na imeleta vijana ambao umaipigwa na watu wa foda foda.
Hapana.
Wanakuja kama ni kidogo sana ni 3 million.
3 million boda boda. Wewe unajua kusema milioni ni nini?
Walikuwa ngapi? Hiyo pota pota ilikuwa mingi sana.
Walikuwa wengi, sema tu walikuwa wengi.
Lakini idadi.
Idadi inaweza kuwa kama ngapi? 1000.
Wewe ulikuwa.
Nimekuuliza tu wewe.
Mimi ndio nimesema hapo million, 3 million. Sasa hii vijana wa foda foda iendeshi mali inajulikana, naenda kwa mlango ya mtu, naenda kwa gate, na gonga mpaka watoto na fomua madirisha. Hiyo kitu najua
Sasa inamaanisha hakuna mwelekeo, hakuwa na mwelekeo ama utaratibu fulani ambao walikuwa wanatumia.
hata boda boda yenyewe tu iko na mwelekeo juu mlevi inaenda hivi inagonga mtu.
Wewe ukafanya nini kama bawabu ama
Nikaamua kudunga nangos kwa polisi.
unaweza watambua hawa watu kwenye koti?
Si ndio hatu hizi ng'ombe mbili angalia.
Wewe.
Wacha kuita watu wanyama.
Nimesikia.
Asante mheshimiwa, mheshimiwa ameweza kutambua.
Ndio.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Karibu.
Mshtakiwa kwanza, kuna swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Umesema hatukuwa na permit.
Mungu ana.
Nani alikwambia?
Unajua nani alikuambia?
Niliuliza mkakataa kutoa.
Mwambie ile permit tulikuwa nayo.
Sisi tulikuwa na death certificate.
Ya permit.
Hiyo ndio permit tulikuwa nayo, tulipewa.
Tulipewa na chief.
Hiyo sasa ilikuwa nini?
In case we kusafirisha kwao.
In case mtu akufe, tulikuwa prepared kusafirisha.
Wewe unataka mtu akufe akae Nairobi?
Tunaendea certificate ingine ya nini?
Ati unasema certificate ya
Si tulijua watu watakunywa.
Ndo.
Tulijua watu wataendesha kama ni wamekunywa.
Ni kweli.
Na tukatangaza ule mtu ataona ni kama atakongwa akuje na P3 tucheze hapo apeleke kwenye anapeleka.
Tuchase hapo apeleke, alafu si tuanze kuchangisha pesa yake ya ku.
Ni kweli?
Ni kweli. Mheshimiwa, ndo nikikuambia hizi ni ng'ombe unakataa.
Wewe.
Umesikia maneno?
Wewe nimekuambia ukuwe na heshima. Hawa ni watu eh?
Akili yao na ng'ombe, hata ili ng'ombe ni hizi ni kuku.
Wewe kuwa na heshima wewe.
Kuku.
Usiite binadamu wanyama, sawa?
Sorry.
Haya, endelea na maswali zako kwa shahidi.
Masai, tukiambia hii mahakama ya kwamba tulisema you will not drunk
Ndo.
Ya.
before worker, kabla umalize kazi yako, takuwa naambia hii mahakama uongo.
Utakunywa kabla umalize kazi.
Ya hapana, usemi uongo, ulisema hivyo.
Basi
Lakini kwa nini mimi tulieleza na sikukunywa?
kuanzia leo umefutwa, you are jobless.
Yuko job, you are jobless.
Uliza swali, wacha vitisho nani?
Uliza swali.
Nani?
Wewe.
Kwani unanitishia kitu nitasema? Sisemi sasa, sema. Siongei.
Mshtakiwa pili, kuna swali kwa shahidi?
Mheshimiwa.
Uliza.
When you are on the gate, were you drunk?
Yes. Yes, drunkard.
Thank you. So if I tell this
Wewe shahidi,
Wewe umeelewa?
Huh?
unakubali kwamba ulikuwa umelewa?
Umeelewa ulichoulizwa?
Huh? Sio.
Alikuwa
Umeelewa ulichoulizwa?
Si amesema drunkard.
yeah.
Amekuuliza nini?
Eh?
Drunkard.
Amesema.
Amekuuliza ulipokuwa pale kwenye mlango pale. Lango la lile nyumba.
Yeah.
Ulikuwa umelewa?
Nani?
Sawa.
Mimi?
Si hivyo ndo ameuliza ukakubali?
Did you?
Hajauliza mambo na ulevi, nasema drunk, drunkard.
Sawa.
Kiambia hii mahakama mheshimiwa.
Muti ile inatengenezanga pombe.
Huyu.
Alikuwa anakunywa.
Huyu atiri nabukula mutala hapa. Nabukula
Wewe nimekuambia tumia lugha
Wewe.
akachukua mtalasini.
rasmi hapa.
You know mtalasini?
Ongea Kiswahili.
Si ndio hiyo amerudi.
Ndio nasema mtalasini. Akachukua mtalasini.
Ndo.
Mwarobaini.
Mwarobaini. Akachanganya na ndishinso balanga anga imbuli umutaka. Imbuli umutaka mheshimiwa.
Wewe, wewe, wewe.
Hiyo ina Kiswahili.
Wewe.
Tafuta jina ya Kiswahili ama Kiingereza.
Wewe sikia, sikia vizuri.
Wacha ni translate. Wacha ni translate hiyo.
Kijana.
Haina Kiswahili.
Sikia vizuri.
Rudia na translate.
Hapa ni koti na lazima utumie Kiswahili.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine.
Mumeacha hiyo ipite tu hivyo.
Sasa
Shahidi wa pili kizimbani, ondoka nje tafadhali.
leta translate.
Asante kwa wakati wako.
Draw.
Na wafungi mshipi kwa sweat.
Shahidi wa pili kizimbani.
Funga mshipi kwa shuka. Haki. Yenyewe Masai ni Masai. Huu mtu tutasaidia.
Mimi Inspector Zena Zainab Abubakari naapa ya kwamba maneno yatakayopeana mbele ya koti hii ni ukweli, kweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Inspector Zena Zainab Abubakar, eleza mahakama unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Mheshimiwa, nafanya katika kituo cha Vurumai na niko katika kitengo cha kupambana na ghasia.
Miezi miwili iliyopita kunayo jambo ambalo lilitendeka pale Vurumai, na tungependa wewe kama afisa wa polisi uweze kutueleza nini kilifanyika na kama shahidi sasa.
Mheshimiwa, kwa kweli miezi miwili iliyopita kuna ghasia ambazo zilikuwa zimetendeka pale katika kituo cha katika mtaa wa Vurumai.
Ghasia, hiyo umesema hivyo?
Ndio mheshimiwa.
Endelea, endelea.
Kama kawaida sisi kazi yetu ni utumishi kwa wote.
Kweli.
Kwa hivyo tulikuwa tukifanya kazi yetu kama kawaida pale ofisini, tukaweza kupata simu ambayo tuliambiwa ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mtaani ambayo hayakuwa mazuri. Mheshimiwa, baada ya kupokea ile simu tuliweza kuenda mahali pale kulikuwa na mkasa na tukapata vijana wengi ambao walikuwa wamelewa, kulikuwa na pikipiki nyingi pale, yaani walevi na bado wanaride zile baiskeli, zile motorbike zao mheshimiwa.
Mliwahi kupokea ripoti yoyote ama taarifa yoyote kuwa kuna kitu kama kile kingefanyika pale?
Mheshimiwa, kwa kusema kweli hatukupata ripoti yote.
Mlipofika pale kuna kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale, mlichukua hatua gani?
Mheshimiwa, kusema kweli tuliwapata na hatia na tuliweza kuwatia korokoroni, na ndio maana tuko hapa leo kusikiza kesi yao.
Unaweza tambua hawa watu kwenye koti wako wapi?
Ndio mheshimiwa, hao wawili hapa vijana wawili.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa kwanza, kuna swali kwa shahidi?
Kuna swali.
Uliza.
Perpetua.
Ndio kusema nini?
Wewe
Sena senapu.
Ni Kiswahili na kikung'uta. Kwa hivyo mniwache nikuje pole pole. Msiniharakishe, wakati akazungumza sikaona mtu kainterfere.
Basi.
So mwache nije kwa mataha yangu. Sawa sawa.
Kakangu nakusikiza.
Asante Yesu.
Endelea. Niko nyuma yako mimi.
Haya, umesema wewe una tilingi na kasia. Si umesema hivyo mwenyewe?
Niko katika upande wa gesi,
Mambo ya kasia.
Kasia, sisi ni kasia.
Nimesema furugu yani.
No, wewe kusema vurugu.
Furugu na gesi ndio the same.
No, wacha kufurukisha mambo. Wacha kufurukisha.
Haya. Au watakaje?
No, ulisema
We mama, hutatuchanganya.
Wewe mshtakiwa.
Ulisema kasia.
kasia.
Sikiza wewe mshtakiwa pili.
Sawa.
De.
Huyu si mama, huyu ni afisa wa polisi.
Nasi hataolewa huyu.
Hiyo si shughuli yako, sawa?
hapa kazi ni tofauti.
Okay.
Mwite kwa jina yake na tukue na heshima.
Inspector.
Ndio.
Umesema huko watu walikuwa walefya.
Walikuwa walevi ndio.
Walikuwa walefya?
Tena chakari kabisa.
Ni sawa, hata Chakari alikuwa. Kwa wale walikuwa kwa kikundi ile ilikuwa pale.
Oh.
Wale walikuwa naota moto Chakari alikuwa hapo
Oh, walikuwa hapo. Oh, okay. Okay. Nikuulizeje? Wakati sisi tulikuwa tunapofya pofya kinywesi.
Kinywesi?
Nani alisema Nimesema
Nani amesema kinyesi? Kinywesi.
Ndio maana nimekuuliza kwa kuwa pia mimi nimeshangaa unasema nini?
Vinywaji.
kinywaji.
Kinywesi.
Vinywaji.
Si moja ni
Kinywaji ni moja. Vingi ni vinywesi.
Endelea, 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 endelea,
Vibaya na nini?
ya.
endelea.
Wakati tulikuwa tunapofya pofya vinywesi zetu, shida yako ilikuwa wapi?
Ehe. Muulize tena.
Mshtakiwa.
Wakati tulikuwa tunapofya pofya vinywesi vyetu, shida yako ilikukongea wapi?
Ehe. Uliza mara ya mwisho.
Kinywesi usipofye.
Wewe.
Wewe. Hatuko mzaa hapa, sawa?
Nyinyi mliangaliwa vichwa vyenu kabla mletwe hapa.
Ameuliza swali.
Kwani kipindi cha redio mnatusumbua nayo?
Sorry. Unajua nimefikiri ni
Ngoja nikujibu, sikiza.
Yes.
Kulewa na kunywa na hizo anasa zote hazituhusu na popote, ila mlifanyia mahali ambapo hapafai.
Asante.
Kisa na maana pia mlikuwa mmedanganya watu, mkawaleta pale ati ni mambo na mashindano ya bodaboda. Pili, huo ulevi wenu ukachangia kuharibu mali ya wenyewe. Sawa?
Kulikuwa na mali yako hapo?
Ya wenyewe. Mimi kazi yangu ni kutunza mali ya wenyewe.
Umesema kulikuwa na mashindano.
Mlifanya mashindano, mliweka mashindano ya bodaboda.
Hiyo mashindano ilitunga mtu, nani ilitunga?
Kuna watu walipatikana
Iliumiza.
Kuna mtu ulisikia ametungwa na sindano?
wametungwa.
Mshtakiwa, uko na swali? Uliza.
Wewe umesema ya kwamba tuliharibu mali.
Ndio.
Ukweli?
Kabisa.
Nikuulize aje mali yako ilikuwa huko ndani?
Ilikuwa ya watu wangu.
Na wacha na watu. Mali yoyo yali mukario. Mukhwalo nyama.
Ndio, kulikuwa na mali yangu.
Kani?
Ambao wale watu wote ni mali yangu kama polisi.
Who is lying to your property?
Yes.
Go tell that person akurudishie pesa yako. Ati alikwambia wewe ni mwenye hawa.
Sawa, uliharibu mali ya watu ambao ni wa Kenya, ambao mimi nafanyia kazi Kenya, na kazi yangu ni kulinda hiyo mali na watu wote wa Kabisa.
Si ndio ulitushika? Ukatuweka pingu.
Ndio.
Zile 1000 moja moja zilikuwa na sisi siko wapi?
Wapi? Hatujaona evidence.
Tulikuwa tunataka kwenda kupatilisha siko wapi?
Kijana.
Kwa hivyo unamshtaki kwamba afisa ameenda na pesa za watu?
Mulipatia nani?
Sijasema alienda nazo, atupee kama evidence.
Awapee kwa nini?
Mulipatia nani?
Si ulitushika? Na ukatushika na kila kitu tulikuwa nayo. Uleta hiyo pesa tupatilishe kabla mwezi wa 10 hujafika.
Angalia huyu.
Ndio ikifika deadline
Hii kesi yenu ikiisha, mali yenu mnarudishiwa. Si kuja hapa mnaanza kusema ati wewe, hiyo si kazi yetu hapa.
utatupatilishia mwezi tupatilishia na wanaenda kuchange.
Umesikia? Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Bana balala khola makhwa bwana makakasi.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako Inspector Zena
Hawa watu watafanya hii kazi.
Hata sijui kama utatupa.
Abubakar. Eleze mahakama majina yako kamili.
Jina kamili julikana kama Sulaika bint Bishar.
Zulaikha binti Bishar, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi naishi banda ya Furmai. Kazi niko na mengi mengi.
Kazi gani unafanya?
Niko na salon.
Saloon.
Ninanyoa.
Unanyoa?
Wanaume.
Una saloon pale ambayo unanyoa watu.
Na pia iko biashara nyingine ya husband day care, day and night care.
Ya husband day and night care unafanya nini?
Kama mfano wewe umeoa, bibi yako amechelewa kukuja chumbani, si ndio? Imeenda na mfunguo iji kubakumbuka kubatia wewe, si ndio? Sasa wewe unakuja kwangu, wewe unakaa ngojea bibi yako. Alafu sasa niko na mahali mimi nauza marashi.
Aha.
Marashi suma wewe sikia isili iko na harufu moja tu.
Aha.
Hiyo marashi na mimi natoa garbatula naleta hapa.
Kazi nzuri hiyo. Eleze mahakama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Na wahusika wawili ambao ni bwana mchungaji na mtumishi.
Hii siku mimi nilikuwa matoka kazi kama kawaida, biashara yangu kufanya inaitwa balancing checkers nini nini, imeingia kwa karego na gari mimi nunua. Sasa mimi napita nasikia nduru, watu nashangilia, ingine natuba juu juu, mimi nashindwa nini nafanyika. Sasa ikipita kumbe ni mashindano ya bodaboda imewekwa ndani ya estate.
Estate, eh?
Kitu ambaye kwanza linikasirisha mimi, unaweza aje ya kuweka mashindano ya bodaboda kwa estate? Estate iko watoto kidogo kidogo na hesabu kweli rongo? Iko mabiashara ya watu iko hapo kweli rongo?
Ni kweli. Ni ukweli.
Iko makanisa ndani yake kweli rongo? Watu wanawekaje vitu kama hiyo? Inakuja inagonga watu, inagonga biashara.
Hakuna mwelekeo.
Hakuna mwelekeo. Alafu hata ukieleza hao, sababu mimi nilisimama kamwambia kufanya hii kitu bana mbaya, lakini fuatilieni
Yaani wafuatilie, kuna waweke mikakati.
Yes, wafuatilie hiyo.
Waweke mikakati pale.
Wakaongea vibaya, wakanimwambia kimbia useme mahali wewe unataka kusema. In fact kwanza waligonga gari yangu. Side mira kaanguka. Nikamwambia hii umeona konga nini yangu kwa nini? Wakanimwambia hata wewe tutakukonga wala nafuruta nje. Matusi walinitubia mpaka nikasikia ni kama naumwa na kichwa. Nikauliza hii yote.
Yaani namaanisha wewe kwa kujaribu kuwaongelesha na kuwaeleza kuwa wanafanya kibaya, wakaanza sasa kumatusi pale.
Ongelesha. Matusi.
Sasa mwisho
Alafu moja ilinigonga. Kitu siwezi kusahau. Ilinipiga inaitangwaje? Sweep. Nilianguka. Kweli nilijua mimi ni mnono. Mahali nilianguka mpaka shimo. Mimi kasema hapa hawezi kusimama tena.
Sasa unaweza tambua hao watu?
Hadi yeye mbili.
Asante mheshimiwa, ameweza kuwatambua.
Asante kiongozi wa mashtaka. Mshtakiwa wa kwanza, uko na swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza swali yako.
Asante. Unasema tulikuwa tunaendesha potapota kwa estate.
Mulikuwa mnaendesha mume kunywa.
Nataka tu ama hapana. Kuna potapota tulikuambia uweke mafuta. Ndio ama hapana? Kuna potapota.
Hata singeweka. Kwa nini nikatae kubatia gari yangu mafuta niwagee yenyu?
Tu hauna pesa. Pay ya site miller na pay ya racing. Mheshimiwa. Mheshimiwa, unaniangalia aje?
Ana pikipiki.
Elekeza swali lako kule.
Uko na swali ama hauna wewe mshtakiwa?
Bei ya pikipiki na bei ya racing ni kani iko juu?
Bei ya pikipiki iko juu, of course.
Asante.
Ha.
Hiyo racing, do you understand what under
Wewe utajichanganya hapo wewe mshtakiwa.
Underestimating.
Mshtakiwa pili, uko na swali?
Hata nikichanganyikiwa si ni mimi.
Ni sawa. Mshtakiwa pili, uko na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Pindi Suleka, umesema ya kwamba wewe, kwanza wacha nikuulize.
Haye. Uliza.
Uko na bwana?
Niko nayo.
Wapi?
Uko naye, si ndio?
Ha.
Anaishi kwako?
Abana yeye anafanya kazi ni Teresa.
Nikiambia hii mahakama,
Bwana yake anakaa kwa teke yake.
nikiambia hii mahakama ya kwamba hata umeshindana na bwana yako, ndio mwana haishi hapo.
Ha. Kufanya nini? Ha.
Ukafungua teke.
Wacha kufanya hao, hola ha, mbona unapanua mdomo?
Sina kusikia sayaka nini?
Ndio maana bwana yako haishi kwako.
Haye.
Wewe hauwezi kaa na binadamu.
Ah.
Naweza kuwa nasema uongo?
Wewe unasema rongo kwa sababu watu yote hapo from mine band mimi. Hii soko yangu kwani ninausia mjwa?
Si wote, sisi hatukupendi.
Ninausia nugu.
Nani alikwambia sisi tunakupenda?
Sisi tunajua.
Wewe kwanza ulionyesha unachukia kwa sababu matusi ulionotubia baada ya kunipiga haikuwa mzuri.
Wachana matusi. Wachana tu na matusi kwa sababu ya niaba ya koti. Hiyo matusi ilitoka kama sijui.
Ulikuwa unachua. Kunimwambia ninapiga makelele mpaka unaona stretch mark kwa ulimi.
Sasa nani alisema hiyo kweli? Mimi.
Wewe. Wewe. Ulimwambia nipiga makelele sana. Henda fanya ile kitu. Uko na stretch mark kwa ulimi.
Hata umesahau kusema ile alikwambia ukizeeka utakufa utapomoka.
Sasa
Ukusema hiyo.
Si sema?
Nasema hiyo.
Kwa hivyo mnakiri kwamba mlimtukana huyo.
Nani? Nani anakiri?
Ninasema vitu hakusema.
Nani anakiri?
Nasema tu vitu hakusema.
Uko na swali nyingine?
Mheshimiwa, ikifika mahali kama hapa ndio mtu anasemanga hana swali.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeweza shahidi wake, unangoja uamuzi.
Na kabla nitoke. Kwa nini poteza maisha ya mtoto kidogo kwa sababu ya pesa kidogo kidogo wanaitisha 5,000 5,000 ya watu kujiingiza kwa mashindano?
Asante sana
Ni vibaya sana.
Kuna mtu anaingilia biashara yako.
Binti Busara, natumai
Si mtoto akipotezwa uende umtafute.
koti imeweza kusikiza.
Go search for the mtoto mwenye amepotea.
Ondoka nje bwana.
Koti hii imesikiza ushahidi uliotolewa mbele yake na imeonelea kuwa mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waelekeze utajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa, umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inawapatia jinsi tatu za kujitetea. Ya kwanza ikiwa mnaweza vuka upande ule mwingine penye mtaapishwa na mtaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka, ama koti lenyewe. Nayo jinsi ya pili, mnaweza kaa upande huu mpo, hamtaapishwa na mtaulizwa maswali, mtajitetea na kisha mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza amua kukaa upande huu mpo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa koti. Sawa? Utajitetea ukiwa wapi mshtakiwa wa kwanza?
Hapa.
Sawa, uko na shahidi yoyote? Mshtakiwa wa pili?
Okay.
Utajitetea ukiwa upande gani?
Hapa tu vile umesema hivi.
Uko na shahidi yoyote? Ulikuwa umeandikisha wakati ufaao?
Hapana. Si, wako tu hapa nje, ni vile nimekuja nao.
Sawa sawa. Ni sawa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Asante karani.
Mheshimiwa, wako hapa nje, naweza waita tu wakuje mmoja mmoja.
Hata wakiwa hapa ndani, kama hukuandikisha kwa muda unaofaa, hatuwezi watumia kotini. Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili?
Oh, okay. Naitwa Mtumishi ya Sunday Yesu, ukipenda MCA, TPA, hiyo ni ya huyu, sorry.
Incoming.
Incoming.
Yeah.
People's Choice, left, right, right and center.
Ni wakati wako wa kujitetea.
Yeah. Wakati tulikuwa Yugoslavia, kuna msomi mmoja anaitwa Poppy.
Hey, huyo ni Bobi Wine.
Si Poppy Wine, Poppy Modric.
Oh.
Tulipanga pash. Luka Modric akasema, whatever you do will handing you. And I've come to my patience. Nikajua ya kwamba it is handing me down. Watu walikonga makari,
Sio sisi.
Watu.
Watu hata sijui hao tuliwaita tu.
Pota pota.
Sisi tulikuwa tumeshamalizana nao kwa kulipa. By the way, I have money. I have money. I don't care.
Tutakutana na yeye ukipatilisha.
Usituringie hapa.
I don't care.
Ah, mheshimiwa, wacha aturingie, tutakutana na yeye akipatilisha.
Wacha kusema na ringa eti.
You have money.
Waliregister. Watu walikonga makari, walikonga. Watu walilewa, si mimi, do you think I'm sober?
No.
Ukiniangalia, do you think I'm sober?
No.
Yes. So, mheshimiwa, wale walikonga makari ndio inafaa wakuwe hapa. Mimi sijui mmenileta hapa kwa nini?
Wewe ni sponsi?
Yeah. I'm just an offer.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Ndio mheshimiwa. Bananganga mchunga cha Sundays mheshimiwa, mimi ni TPA nasaidia wamama kuleta uhai ndani ya hii dunia.
Imefika wakati wako wa kujitetea.
We planned and arranged the event of motorcycling. The entry was 5,000.
Thank you.
And the event was supposed to be at Vurumai International Sports Center Stadium.
Stadium.
Are we together? On our way for the racing of a motorcycle, we were informed that ya kwamba watu wa crusade wameweka crusade kwa kiwanja. So we thought, we have already took the money of bandu be potapota. No manye bandu be potapota betsa balulu sana nuikhana mangondo ka.
Wewe.
Wewe ulikuwa unatumia Kiingereza vizuri.
Wewe.
Nini imefanyika?
Yes, I'm coming there.
Endelea.
So then we said, we went to school, yes. How can we use our schooling here? Then we said, our inashina, language nation.
Resa.
Not resa, huko menyanga. Kule tunaishi kunaitwa?
Homing.
Yeah,
Our homing was full.
yeah, our hey, hii kitu nini kwa nyumba mingi alafu mtu anakuwa na keti yake inaitwa
Our
Estate.
estate. Yes, thank you. So we have our estate. Everyone have a gate, one half gate. So we said, why can't we use a career? The sender. You know the sender is a para, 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 love joking, joking. You understand? So we said, why can't we use this place? Because it's empty. And then we went, talk with Mzee Kijiji. Mzee Kijiji gave us a certificate. Later did we know that the certificate we were given, it was dead, dead, dead.
was teta.
The certificate itself, it was dead. And then they on the nini gate, they write dead and then gate. Yani certificate, death certificate. Then we were, yani tukapumbuawa, tukapumbua, yeah, tukakuwa pumbuasi.
Tukapumbuasi.
Na tumechukua pesa ya watu mheshimiwa. Tukasema tutaambia watu rules za hii estate. Kama vile tulipewa rules wakati tulikuwa tunaingia. So watu wanafaa kushikwa mheshimiwa ni wao Ndutias, not us.
Resa.
So tumeomba hii koti ituachilie, we go deal with our issues.
Or you conclude it null and void.
Yeah.
Yeah. So people say nai.
Wewe,
Hey.
Wewe.
Say.
hii si bunge hapa.
Nawauliza kama wanaweza sema kitu.
Wewe unajua nini wewe?
Si wanasemanga hivyo kwa bunge.
Wewe. Wewe si umejitetea umemaliza.
Hapa ni bunge.
Nay.
Hapa ni bunge.
Hey, happy, thank you.
Nay have it. Yeah, nay has it.
Kiongozi wa mashtaka, una lipi la kuongezea?
Weko.
Nay, nay.
Asante sana.
Nay, nay has it.
Wewe, tulieni hapo.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, hili ni tendo la dharau, kudharau sheria za nchi mheshimiwa. Upande wetu tuliweza kuwaleta hapa mashahidi wa kutosha ambao wamejitetea na wengine wao mheshimiwa ambao hawakufika hapa. Kuna watu ambao wameweza kuumia vibaya sana, na ulipowasikia wakiweza kusubmit zile nini zao za mwisho mheshimiwa, kuna sehemu ambao wanakubali kuwa kuna makosa ambao walikuwa wamefanya na walijua vizuri sana kile ambao walikuwa wanafanya sio haki. Na mheshimiwa, kuna taratibu. Taratibu ya kwanza, ukipata leseni, kuna pia zile police station ambao ziko pale, wale maaskari ambao pia kama kuna kiwango ya watu wengi ambao watafika pale kwenye zile kama ile hafla ama karamu ama ni sherehe yoyote ambayo uko nayo, lazima waeleze maafisa wa polisi ili inapotokea vurugu wataweza kusaidia. Hao walikataa kufuata zile utaratibu. Kama wewe una sherehe, karamu ama nini, tafadhali ni vizuri, hakuna mtu ambaye anakataa karamu ambayo uko nayo, lakini ni vizuri pia kama mwananchi wa kawaida wewe uweze kueleza maafisa wa polisi na pia uchukue leseni kulingana na sheria za nchi yetu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Washtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
mnafaa kufahamu nyinyi kwamba kuna maadili huku Kenya vile tunafanya vitu. Mkiwa mmepanga sherehe ama hafla fulani, mfuate sheria vile inavyofaa. Nyinyi mnakuja mnavuruga manyumba za watu, mnaleta pombe hapo, mnaleta kelele, na imesemekana kwamba kuna mtoto mdogo pale mwenye aliweza kuaga kwa sababu yenu. Mnasema nyinyi tu mlikuwa sponsors.
Si ndio maana tulikuambia tulikuwa na death certificate.
Sikiza, umejitetea, umemaliza. Mkiwa tayari, when you sponsor something you are responsible for it. Chochote kilifanyika hapo ni kwa sababu yenu. Sheria iliyowashtaki kwa kosa la kwanza iko katika sura ya 24 kitengo cha 250 na 251 Penal Code Cap 63 sheria za Kenya inayozungumzia kujeruhi ama kimombo assault. Kosa la pili kwa kugonga gari la Bizuleka, pia mliweza kukiuka Traffic Act Cap 403 kitengo cha 52 sehemu ya kwanza na ya pili. Mnatakiwa kufahamu kuwa nchi hii iko na sheria na kila sheria lazima ifuatwe na izingatiwe vikamilifu, na hakuna aliye juu ya sheria. Kwa kosa la kwanza na la pili, koti hii imewafunga kila mmoja wenu kifungo cha miaka 2 bila faini, hizi vifungo vikiambatana, ili mtumike kama mfano kwa kesi hii. Na baada ya ingine hizo vifungo vitaambatana hivyo. Kesi yenu imeisha, na kama hamjaridhishwa na uamuzi wa mahakama, mko na siku 4 ya kukata rufaa. Kesi yenu imeisha.
Hata nilikuwa nafikia mtatufunga maisha.
Koti tusimame.
Mbili.